Swali jingine ilikuwa uchaguzi uliopita, watu walikufa, ulemavu wa kudumu walipata. Nini kauli ya serikali kama tutalipa fidia kuzuia? Tunachosema hapa ni hivi, sisi Zanzibar tumefanikiwa baada ya uchaguzi, pamoja na kasoro nyingi zilizotokea. Kulikuwa kuna kasoro za pande zote mbili, kama kuna walioumia waliumia upande wa vyama vya huku na vyama vya huku. Hatuna haja ya kurudi katika kuhangaika na mambo ambayo baada ya uchaguzi tulikaa chini tukakubaliana kwamba sasa tuangalie mbele, tuangalie mambo haya yasitokee tena siku zinazokuja, na tulifanya wenyewe. Hatukumuingiza mtu kutoka nje, hakuja mzungu wala nani. Kwa hivyo wakati mwingine ni bora kutosikiliza sana wanaotuchochea turudi nyuma. Mimi nisingependa kurudi nyuma. Mimi ningependa kutoka hapa sasa, maadam tumeshaungana, maadam tumeshakuwa wamoja, tuangalie njia nzuri ya kutufanya sisi huko tunapokwenda, kwa sababu mara nyingi wakati wa chaguzi mambo haya yanatokea. Nini tutafanya uchaguzi ujao haya yasitokee? Ndio hoja kubwa hapa. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba tutahakikisha kwamba tunapanga mipango mizuri kwa vyama vyote, si vyama viwili vilivyoungana vilivyounda serikali, vyama vyote, ili tuhakikishe kwamba tunapata amani ya kudumu, tunaingia katika uchaguzi ujao salama na tunatoka salama. Hayo ndio ya muhimu zaidi. Sasa kama kuna fidia, kama kuna nini, wale wahusika wote wataweza kupewa fidia.